Putin ahutubia taifa wakati akiukaribisha mwaka wa 2023. Hii ni hotuba ya mwaka mpya ya Putin. Anasema ni mwaka wa hatua kuu na kupigania mustakabali wa Urusi. Nchini Tanzania tumeshuhudia hotuba ya Amiri Jeshi Mkuu wa taifa la Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia taifa na kuweza kuhakikisha kwamba mwaka 2023 mambo yatakuwa kama yalivyokuwa. Sasa huko nchini Urusi, mwaka uliomaliza muda wake wa 2022 umekuwa mwaka wa maamuzi magumu, muhimu na hatua kubwa kuelekea uhuru kamili wa Urusi, na sasa nchi hiyo inapigania mustakabali wake. Rais Vladimir Putin amesema kwenye hotuba yake ya mwaka mpya kwa raia wa Urusi Jumamosi. Mkuu huyo wa nchi alihutubia watu wa nchi hiyo akiwa na wanajeshi. Kama msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alieleza kwa waandishi wa habari, anwani hiyo ilirekodiwa katika makao makuu ya wilaya ya kijeshi ya Kusini. Sasa leo nimekukusanyia taarifa muhimu za hotuba ya mwaka mpya ya Rais Putin iliyochukua dakika 9 na kwa kuwa ndefu zaidi katika historia. Tuanze na matokeo ya mwaka. Anasema ulikuwa mwaka wa maamuzi magumu, muhimu, hatua kuu kuelekea kupata uhuru kamili wa Urusi na ujumuishaji wa nguvu wa jamii yetu. Matukio muhimu ya kutisha ya 2022 yamekuwa hatua muhimu ya kuweka msingi wa mustakabali wa pamoja wa Urusi na uhuru wao wa kweli. Hii ndiyo tunapigania leo. Ilikuwa mwaka ambao uliweka mengi mahali pake, ukitenganisha wazi ujasiri na ushujaa kutoka kwa usaliti na uoga. Ilionyesha kuwa hakuna nguvu kubwa zaidi kuliko upendo kwa familia na marafiki, uaminifu kwa marafiki na wandugu, kujitolea kwa baba ya mtu. Vile vile alizungumzia uchokozi wa Magharibi akisema, nchi za Magharibi zimekuwa zikidanganya kuhusu amani kwa miaka mingi, lakini kwa kweli zilikuwa zikijiandaa kwa uchokozi, na leo hii inakiri waziwazi, haina aibu tena. Wanaitumia Ukraine na watu wake kwa kejeli, kudhoofisha na kuigawanya Urusi. Wasomi wa Magharibi walihakikisha kwa unafiki nia zao za amani pamoja na kusuluhisha mzozo huko Donbas, lakini kwa kweli kwa kila njia waliwahimiza wanazi mamboleo. Mwaka huu nchi za Magharibi zilitangaza vita vya vikwazo vya kweli kwa Urusi. Wale walioanza walitarajia uharibifu kamili wa sekta yetu, fedha na usafiri. Hii haikutokea kwa sababu pamoja tuliunda margin ya kuaminika ya usalama. Kuhusu washiriki wa operesheni ya kijeshi, Putin anasema watumishi wa Urusi wanamgambo walijitolea, sasa wanapigania ardhi yao ya asili kwa ukweli na haki, kwa dhamana ya amani na usalama kwa Urusi kutolewa kwa uhakika. Wote ni mashujaa wetu, ni wakati mgumu zaidi kwao kwa sasa. Mamlaka itatoa msaada wote unaohitajika kwa familia za washiriki katika operesheni hiyo waliokufa kwenye uwanja wa vita. Tutafanya bidii yetu kusaidia familia za wenzetu walioanguka kulea watoto wao, kuwapa elimu nzuri na kupata taaluma bora. Putin pia alishukuru jeshi kwa utumishi wao wa kishujaa na aliwapongeza wafanyakazi wote wa vikosi vya jeshi kwa mwaka mpya. Nchi yetu yote kubwa inajivunia ujasiri wako, ujasiri na sala, na mioyo ya mamilioni ya watu iko pamoja nanyi. Kwenye meza mwaka mpya hakika kutakuwa na toast kwa heshima yako. Hakika kutakuwa na heshima yenu. Vipi kuhusiana na siku zijazo? Putin amesema sasa jambo muhimu zaidi ni hatima ya Urusi. Utetezi wake ni wajibu mtakatifu kwa mababu na kizazi. Tumejua kila wakati na leo tuna hakika tena kwamba mustakabali huru, huru na salama wa Urusi inategemea sisi tu kwa nguvu na mapenzi yetu. Mapambano ya Urusi kwa maslahi yake na mustakabali wake yatakuwa mfano wa kutia moyo kwa majimbo mengine katika juhudi zao za kupata mpangilio mzuri wa ulimwengu. Warusi lazima waamini kwamba nchi yao itabaki kuwa huru na itasonga mbele tu na kushinda. Siku hiyo ya Jumamosi pia Putin alitoa tuzo ya serikali kwa Sergei Surovikin, jenerali anayesimamia operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Surovikin alipewa agizo la St. George darasa la 3 kwa ujasiri wake, ushujaa wa kujitolea. Mikhail Teplinsky, kamanda wa vikosi vya ndege vya Urusi, alipokea tuzo pia St. George darasa la 4 kutoka kwa rais wa Urusi. Vile vile Putin katika hotuba yake anasema nchi za Magharibi walikuwa wanadanganya kuhusu amani huku wakijitayarisha kwa uchokozi, na sasa inakiri waziwazi bila kusita na kwa kejeli wanaitumia Ukraine na watu wake ili kudhoofisha na kuigawanya Urusi, mkuu huyo wa nchi alisema. Na mnukuu anaendelea kusema, hatujawahi kuruhusu mtu yeyote kufanya hivi na kamwe hatutawahi, Putin alisisitiza. Alibainisha kuwa kwa miaka ya wasomi wa Magharibi wamekuwa wakihakikisha kwa unafiki nia zao za amani, ikiwa ni pamoja na utatuzi wa mzozo Donbas. Kwa kweli, kwa kila njia walikuwa wakiwatia moyo wanazi mamboleo ambao waliendelea na vitendo vya kijeshi na vya kigaidi waziwazi dhidi ya raia wa jamhuri za watu wa Donbas, rais wa Urusi alisema. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu akitoa salamu zake kwa wanajeshi wa nchi ya Urusi kwenye salamu zake za mwaka mpya kwa jeshi, amewashukuru wanajeshi kwa ujasiri na ushujaa wao katika kutekeleza majukumu ya kijeshi, akiwatakia afya njema, ujasiri na wandugu wanaotegemewa na waliojitolea, na kusema kwamba ushindi wetu kama mwaka mpya huepukiki, Shoigu alibainisha. Jumamosi alasiri, tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa kote Ukraine ambayo ilidumu zaidi ya saa 4. Toleo la Kiukraini la Strana liliripoti kuhusu mlipuko katika Kiev na eneo la Kiev pamoja na Nikolaev na katika sehemu ya mkoa wa Zaporizhzhia unaodhibitiwa na Ukraine katika mji mkuu wa Ukraine. Mtu mmoja aliuawa na wengine 20 walijeruhiwa kulingana na meya wa jiji Vitali Klitschko. Baada ya mazungumzo, Ukraine pia imewaachia wanajeshi 82 wa Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti waliotolewa watafanyiwa matibabu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mara ya mwisho juu ya kubadilishana wafungwa mnamo Disemba 1, wakati watu 50 walirudishwa. Lakini wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi imeeleza maendeleo ya operesheni huko Ukraine. Wanajeshi wa Urusi walikomboa kijiji cha Dorozhnianka katika mkoa wa Zaporizhzhia, wizara ya ulinzi iliripoti. Kulingana na makadirio ya wizara, upande wa Ukraine ulipoteza hadi watu 50 waliouawa na vipande 10 vya vifaa. Wizara pia iliripoti juu ya kuendelea kwa mashambulizi katika mwelekeo wa Donetsk kwa matumizi ya anga, silaha za sanaa na mifumo ya moto mizito. Kwa siku moja, wanajeshi wa Ukraine walipoteza hadi watu 80 waliouawa. Kulingana na wizara hiyo, hasara ya vikosi vya jeshi la Kiukraine katika mwelekeo wa Kupiansk na Krasny Liman inakadiriwa kwa karibu watu 200 na vifaa vya kijeshi 21 ikiwemo magari pamoja na mizinga mitano. Kwa kuongezea, wizara pia iliripoti mashambulizi katika maeneo matatu waliopelekwa mamluki ya kigeni katika eneo la Krasny Liman na Chervona Dibrova. Kutokana na mapigano hayo ya kukabiliana na betri, jeshi la Ukraine lilipoteza kifaa cha kurusha roketi cha HIMARS na magari mawili ya kivita ya Grad, mifumo minne ya kivita M777 na ndege mbili za kujiendesha zenyewe, wizara ya Urusi ilisema. Pia helikopta mbili za Kiukraine aina Mi-8 zilidunguliwa kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Heri ya mwaka mpya wa 2023. Sisi tutaendelea kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea ulimwenguni na kukupa ukweli halisi bila kusitasita katika mwaka huu wa 2023. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.